And going straight to our second topic, tunaongea kuhusu stress. Na wewe, do you get stressed?
Mimi ni mwanafunzi, sina familia, lakini huwa napata stress. Juu sasa kaa sasa nimeenda shule saa hizi. Lakini sasa siku zingine mzazi pia ako ushago ananiambia mara sina fare ya kwenda. Na juu sasa kutoka Kayole mpaka hata huwezi enda miguu, huwezi walk. Sababu siku zingine unasikia hakuna pesa na una expectiwa next week uwe shule. Sasa hapo unashindwa, ai sasa nitafanya nini?
Stress ziko nazo kwa sababu ya vile maisha iko juu juu, kila kitu imepanda, unga imepanda, fare imepanda, mafuta imepanda, hata kiberiti, na unajua kiberiti huwaga haipandi, na chumvi pia imepanda. Na ukiona kiberiti na chumvi zimepanda, ujue hali sio mzuri.
Mmesema hiyo topic ya stress ni mimi, sababu mimi one thing sikuwa na fare ya Nairobi. The other thing, okay,
Umeona Mungu na macho.
Nilikuwa imagine, I was waiting for somebody, hawezi kunipandisha gari.
Amefanyiwa
At the same time, kama hivi, okay, kama mnajua kuna watu walikuwa nini, walikuwa we were nini in Ministry of Education, ndio tulikuwa tumekuwa sacked 500 of us. I was a driver Kisii County. Sasa tukawa sacked, so we are going tuende kunini kuandamana kuenda kwa nani, kwa PS. So sasa hiyo stress imenishika the whole week, eh? The whole week niko na stress, watoto wangu wamefukuzwa shule, I'm just nothing. So stress, kama kuna mtu kuna stress kwa hii gari ni mimi.
Pole.
The bottom of my heart, I don't have stress. Na sio ati niko na everything I want. Niliamua whether bad or good, I will always be the way I am.
Unaona kama kuna kuanga na stress nzuri?
Stress iko kubwa sana.
Stress nzuri. Stress mzuri.
Stress nzuri.
Hakuna kitu kama stress mzuri.
Ni kama ugonjwa, hakuna ugonjwa mzuri.
Nini unaangalia JB?
Hapana, kuna stress nzuri, wacha niwaambie.
Miriam labda anakuanga na stress nzuri.
Stress tuseme kama sahii you want something. Si uko na vision. Sahii tuseme kama mimi nataka biashara yangu iendelee. Sasa nikikaa ati I'm praying God, I'm praying God and doing nothing. Kwa nini nisikuwe na stress mpaka nifikirie? Kama sahii nifikirie vile naweza enda nitafute mtu anichukulie kaloni, niweke hii stock and then niweke biashara yangu, customer akuja.
Sasa hiyo sio stress, madam. Hiyo ni kufikiria.
Hiyo ni kufikiria.
Kufikiria brought about by what? Si ndio? Stress brought out. Ah, no, unajua nasema stress brought about, kufikiria brought about by stress.
Yes.
Umekuwa stressed mpaka ukafikiria. Hiyo ni stress nzuri.
Hiyo ni stress nzuri.
Unajua
Stress Miriam.
Lakini sio stress ile ya kukusumbua. Kuna stress ingine inaweza kufanya uwe mgonjwa.
Kuna stress
Unaona? Yes. Hakuna stress nzuri.
Kulingana na researchers pia, it even has a name inaitwa O stress. AU stress, eh? AU alafu stress. Inamaanisha ni stress mzuri ambayo inafanya ufikirie. Kuna stress aina mbili.
Sijasikia juu ya stress nzuri.
Sasa tunakwambia.
Sasa hiyo stress
Hapo kwanza pa AU hapo.
Tumekataa. Hakuna stress.
Hapo unatugeukia. Hapo unatugeukia.
Wacha kuelimike.
It's like niko na njaa.
Kuna njaa nzuri.
Niko na njaa.
Sasa hatuwezi compare na njaa.
Nikae na njaa, nafikiria nitakula nini.
Yes. As we all getting stressed in the matatu, debating whether kuna good stress ama bad stress, let us see how the cartoons get stressed. Finlay. Kama hivyo ndo cartoons wana get stress, afadhali getting stressed like a human being.
Lakini unajua unani stressing nikikuona tu hivi asubuhi nakuwa stressed.
Yeah.
Yes.
Pole sana, nitakuombea, lakini tuendelee na mada kwa matatu.
Kuna stress ambayo unakaa chini unakuwa uko stressed, unakuwa depressed. Eh? Na unaanza kuingia into mambo kama ya alcohol, kuvuta sigara, drugs, wasichana, vitu kama hizo, ulcers, na unakuwa hauna solution to your problems, uko tu chini, uko stressed. Na kuna stress nyingine ambayo inakufanya ufikirie. Kama tuseme for example, uko kazi, umekuwa messenger for 15 years. Siku moja unakuwa stress, unakuwa stress, unaamka siku moja unaenda unafungua kabiashara kako kadogo.
Hiyo ni kukasirika, si kuwa stress.
Hiyo ni kuchukua step of faith.
Hiyo ni kuokoa. Hiyo inaitwa kuwa jahazi.
Hiyo ni step of faith.
Yaani mnataka kuchukulia stress.
A step of faith.
Sasa
Wacheni niwaambie, kama kutoka kwenye natoka wanasemanga Mungu saidia mtu anajisaidia.
Hakuna kitu
Sasa enda ulale, alafu uombe Mungu. Umuombe upate pesa na umelala, utatoa wapi?
Huwezi kujisaidia wewe mwenyewe. Huwezi kujisaidia. Utaomba, utaomba and then you
Mimi na wewe tukiwekewa glass mbili hivi zimewekwa maji nusu, wewe utaangalia maji aje? Unaweza ukaangalia maji, the glass is half full. Mwingine ataangalia aje, the glass is half empty. The same with stress. Kuna mtu ataangalia stress tu njia moja, hii stress ni mbaya, ni shida na ni mbaya, ni mbaya. Mtu mwingine ataangalia stress ni mzuri, inanisaidia kukua active. It's how you choose to look at it.
Inategemea na kama wewe ni mwombaji.
Miriam anawachokoza tu.
So hata wakuwa na stress.
Effects za stress kwa mtu basi ni nini?
Sasa hiyo
Effects za stress kwako madam ni nini?
Sasa mimi na mimi niseme kama vile brother alisema hapa ati
Unanga.
Effects ni maugonjwa.
Yeah. Hizo maugonjwa.
Unapata wazimu, unakufa. Hiyo ndio stress mzuri.
Unaweza jiua kwa sababu ya stress. Una pahali pa kuenda, una kitu cha kutegemea, unaona tu afadhali ujinyonge, lakini hiyo si
Lakini ukiwa unajuana na Mungu huwezi. Juu utaomba.
Na ukiingiza
Na nikuulize,
Na Mungu atakupatia matumaini.
Advice kwanza fans wa Arsenal.
Wewe.
Wakishinda tu 2-0. Wana commit suicide. Arsenal.
Tuongee mambo ya Arsenal hapa.
Hata hiyo Arsenal ina sound kama stress. Sikia, hebu sikia Arsenal.
Mimi ni fan, usiongee maneno ya Arsenal.
Hatuongee about Arsenal hapa.
Si fan
Yes.
Mimi ni fan wa Arsenal.
Yeah.
Do men and women, wanawake na wanaume huwa wana deal na stress differently na kiaje haswa?
Tuseme sasa niko na stress, mimi sitalala, nitaamka vile hata naweza mwacha amelala. Kama sahii nimemwacha na kunywa chai, mi nikatoka sababu I want to solve my stress, sitaki nigonjeke ama nini. Si sasa I'll take an action.
Na nitaomba na nitaamini Mungu, na nikiona imezidi labda nitaenda kwa pasta wangu.
Tuseme mko wawili kwa hao, we na husband wako, na amecause hii stress, utaendaje kuambia pastor na umemwacha hapo yeye mwenyewe hamja solve first na yeye?
Mnaongea.
Mnaongea na yeye first.
Kwa hiyo wewe kama kwa mwanamke utaongea na yeye.
Nitamwambia.
Kuongea ndio kuzuri.
Aya, na mwanaume?
Mwanaume anajua ni inakuanga ni kichwa ngumu.
Ni ngumu.
Lazima unajua unajitetea hata kama uko na makosa. Hakuna siku utasema ati sasa hii.
And that's why mtakangi kuadmit ati nilikosea.
Kwanza wanaume wa Kikuyu hawajui kusema sorry.
Sio Kikuyu peke yake.
Si wote.
Mwanaume, lakini especially hii kitu iko na Kikuyu.
Iko na Kikuyu ni vile
Hiyo inategemea na the individual.
Lakini bado wako na stress.
Hiyo inategemea na
Hata si lazima akue wangu, unaweza kosoa na mtu yoyote, lakini kukwambia sorry
Lakini sio wote. Ni roho ya mtu.
Ikiwa niko na stress, naenda natafuta rafiki yangu mzuri, tunashare hiyo kitu na yeye. Sasa nakuwa nimemwachia kitu kidogo, sasa imeishaisha. Lakini wanaume wengine kama babangu vile alikuwa anafanya zamani, akipata stress naenda nakunywa nakunywa, akikuja asubuhi tena na zingine, unaona ai hata zimeongezeka, lakini kukunywa si advice.
Lakini nikuulize, kama unaenda kuambia huyo rafiki yako na upate kuna stress mingi zaidi kuliko yako, utafanya nini?
Anakuongezea.
Nitakataa hapo hata kuongezea vile wewe imesema umejimwaga kwa yeye. So wewe hata kama yeye ako na stress, wewe umemuongezea, lakini vile wewe umesema umesikia uko relieved.
Town lazima utumie pesa kila mahali unapita. So watu wa town wanakuwa na stress zaidi kuliko ya nyumbani.
Basi tuame twende ushago.
In fact, hii matatu hata hii town inaenda straight mpaka ushago.
Na ushago hakuna wax.
Ushago gani?
Shamba nazo.
Saidi gani ya ushago?
Hizo shamba nazo.
Hata siku hizi watu wa ushago wanategemea watu wa town. Kwa hivyo Nairobi ni afadhali.
Wacheni niwaambie nyinyi watu wa matatu, msifikirie stress kama kitu mbaya, msifikirie kila kitu kama kitu mbaya. Hata stress ukiwa nayo ifikirie kama kitu nzuri.
Kuwa na positive outlook hata kama ni stress, everything.
Your mind, yeah.
Useme hii ni stress mzuri na itanisaidia.
Na nitakuwa na maoni.
Umesikia JB?
Mimi hata nikikosa chakula nitasema hiyo ni
Itakufanya
Because everything is in the mind.
stress nzuri,
Everything is in your mind. Kwa hivyo ukifikiria stress ni mbaya itakuwa ina kudepress. Ukifikiria ni nzuri, hata nyinyi mko nyumbani.
And there is power in whatever we say. Eh?
Hebu SMS uniambie uko na stress gani, nikuambie venye utaifanya ikuwe good stress, not bad
Ona vile amepush stress yake.
Na hakuna
stress.
But now-
tukimalizia, hakuna good stress.
No, how do
Yes. Tunamaliza. Tunamaliza JB.
Tumemaliza
Nataka watu wako nyumbani watutumie SMS on 8398. Niambie stress yako unaona ni mbaya sana ni gani, nikwambie venye utaangalia ina positive.
Alafu mimi nataka uni SMS uniambie hiyo stress mzuri. Hiyo stress mzuri ati ulikuwa na ka stress na ukasikia raha.
Mimi nitakwambia. Mimi nitakwambia hata wala hata SMS mimi nitakwambia pia.
Hiyo ni ya Miriam.
Na pia on Facebook tuko on Matatu Sema Kitu na Twitter.
Follow us on Twitter, MatatuKenya.
Na pia utuandikie hapo stress yako ni gani.
Kama ni nzuri ama mbaya.
Sawa sawa. Kwa sasa goodbye. God bless you. See you tomorrow.